The Lord.
Bwana apewe sifa.
And we were also assured that through the death and resurrection of Jesus Christ, everything was paid for.
Na tukajua, tunajua ya kwamba kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kila kitu ililipiwa, chochote kile.
Everything. Can you greet your neighbor and tell him or her you don't have any debt?
Ya jirani yako hamna deni lolote,
Msalimie vizuri, mwambie huna deni.
una deni.
Hallelujah. So acha kukaa baridi baridi. Hauna deni, hakuna mtu anakudai. Hallelujah.
Haleluya.
Kupitia kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kila kitu ililipwa.
Ilipwa.
So when everything has been paid,
Wakati kila kitu ililipwa, unastahili kufurahia maisha.
you need to enjoy life. Tell your neighbor, enjoy life. Hallelujah.
Haleluya.
Enjoy the time you have in this world.
Furahia muda ulio nao duniani hii.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And you are given a story of a plane.
Na tukaambiwa story ya ndege,
The plane ticket.
tikiti ya ndege.
Hallelujah.
Haleluya.
The reason why a plane ticket is expensive, it is because it has paid for everything.
Sababu ya kuwa tiketi ya ndege ni bei ghali ni kwa sababu imelipia chochote.
If you will travel on air for 2 days, know that your breakfast for 2 days is paid for.
Hata ukiwa siku mbili kwa ndege, lakini
Your lunch for 2 days has been paid for.
chakula cha mchana kimelipiwa, chakula cha usiku kimelipiwa.
Your supper for 2 days has been paid for. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So that is what the blood of Jesus did.
Ndiposa damu hiyo ndio
That is what the death and resurrection of Jesus Christ did to us.
hicho ndicho kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ilifanya.
Everything has been paid for us.
Sote tumelipiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tell your neighbor, I'm free.
I'm free.
Tell your neighbor, I'm free.
Niko huru.
I'm doing this for the sake of those who are not there on Sunday, because I've just realized many of us were not there on Sunday.
Kwa sababu wale waliokuwa sio kuwa sabi,
And then we were told on how to overcome barriers.
tukaambiwa jinsi ya kushinda mipaka.
Point number one, we were told, make sure you are rightly positioned.
Vizuri. Tukaambiwa kwamba lazima tujiweke pale sawa.
Hallelujah. And you were given the story of Bartimaeus the blind.
Haleluya. Tukaambiwa historia ya Bartimayo mwana wa Timayo, kipofu.
Hallelujah.
Amen.
Along the Jericho highway,
Katika njia kwenda Yeriko
he positioned himself rightly where Jesus was coming to pass.
alijiweka katika njia sawa sawa pale Yesu aliweza kuja kupitia,
And through positioning himself right, that is how he received his sight.
na kupitia kujiweka sawa, hapo ndipo akapokea macho.
Number two, acknowledge that there is a barrier.
Namba pili, tambua ya kwamba kunayo kizuizi.
Now the problem with many of us, we don't acknowledge that we have a barrier.
Hiyo ndio tatizo, watu wengi hatutambue kwamba tuko tu sawa.
We are just okay. Hallelujah. Even if you are trying to be told that there is a problem here in your life.
Haleluya. Hata ukiambiwa kuna tatizo maishani mwako, la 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 la, sina tatizo lolote, niko tu sawa.
No, I don't have any problem. I am okay. Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Acknowledge that there is a barrier in your life.
Tambua ya kwamba kuna kizuizi maishani,
The moment you acknowledge that there is a barrier, you can easily overcome it.
punde utajua kwamba kuna tatizo, kwa urahisi utaishinda.
Because one thing we need to know, you cannot fight what you don't know.
Manake unastahili kujua, hauwezi kupiga usichokijua,
You cannot fight what you don't know.
hauwezi piga usichokijua.
And that is why many Christians are losing their battles.
Ndiposa Wakristo wengi wanashindwa na vita nyingi,
Because they are fighting what they don't know.
manake wanapigana na kisichokijua.
And that is why I normally say that before you start any battle,
Ndio tunaambiwa kabla uanze kila vita,
do what we call spiritual mapping.
fanya kile kinaitwa ramani ya kiroho.
Do spiritual mapping.
Fanya ramani ya kiroho,
Understand your lineage from your grandparents and even before.
elewa utokako, kutoka pale na hata kabla, aina ya watu gani waliokuwa.
What kind of people were they? Because you might be fighting joblessness here, and joblessness started with your grandfather.
Maanake unaweza pia kutoka kukosa kazi hapa, na ilianza na babu yako,
It started with your great-grandfather.
ilianza na wale wale waliokutangulia.
Hallelujah.
Wanapewa sifa.
Amen.
Amen.
So, number two, acknowledge that there is a barrier. Number three, be able to move swiftly and seize the opportunity.
Namba la pili na tatu,
Be Able to move swiftly and seize the opportunity.
Kuwa tayari kwenda kwa wepesi na kuona nafasi.
You know, when Bartimaeus acknowledged that there is a barrier of being blind,
Wakati Bartimayo alijua kwamba kuna kizuizi cha kuwa
and being blind has caused him to be a beggar,
na kuwa kipofu imefanya kuwa mwombezi,
he moved swiftly to seize the opportunity that Jesus is passing by.
alienda kwa wepesi akaangana nafasi.
The healer is passing by.
Yeye anapitia, anapitia.
The honor of resurrection is passing by.
Yule mwenye ufufuo anapita,
The honor of restoration is passing by.
mwenye urejesho anapita.
Hallelujah.
Haleluya!
So he was so swift to rise up and shout the more.
Alikuwa kwa wepesi kuinuka na kupaza kwa Bwana.
Even when people try to intimidate him, to tell him, keep quiet.
Na watu waliojaribu kumshusha moyo, wewe mwombezi kipofu,
You blind beggar. The Bible says he even shouted them all.
inasema akapaza sauti kwa Bwana.
Finally, number 4, put away the shame and the intimidation.
Hatimaye namba 4, weka kando aibu na kuvunjwa moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
If Bartimaeus decided to be ashamed of his situation, of being blind,
Iwapo Bartimayo na jinsi alivyo kipofu
he could have not mentioned the name of Jesus even a single word.
angelitaja jina la Yesu hata mara moja,
But he decided to put away the shame of being blind.
ila aliweka kuweka kando aibu na
He decided to put away the shame of being a beggar and shouted that Jesus, Son of David,
aliamua kuweka kando aibu ya kuwa, kapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie.
have mercy on me. Even when people try to intimidate him, keep quiet, you blind beggar.
Hata watu walipokuwa wakishua moyo, we nyamaza we,
He put aside the intimidation and shouted them more until he caught the attention of Jesus.
aliweka kando kuvunjwa moyo na kupaza sana, na kisha akarusha ule kusikiza kwa Yesu.
May you overcome your barriers.
Na ushinde kizuizi
Whatever barrier that is in your life, may you overcome in Jesus' name.
chochote kizuizi maishani mwako, na ushinde katika jina la Yesu,
May you overcome in Jesus' name.
ushinde katika jina la Yesu,
May you overcome in Jesus' name.
ushinde katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So today, I want us to talk about discovering and activating.
Leo
Discovering and activating the gift that is in you.
okay, kutambua na kuweka wazi. Okay.
Kutambua na kuichochea,
Kutambua na kuchochea kipawa kilicho ndani yako.
ama kuitambua na kuitia nguvu. Activating.
Kutambua na kuweka,
Discovering and activating the gift in you.
kutambua na kuweka nguvu kipawa kilicho ndani yako.
You know, everybody has a gift.
Kila mmoja wetu anayo kipawa.
Tell your neighbor, everybody has a gift. Tell your neighbor, you have a gift. And I have a gift. Kwa hivyo tusibishane. Hallelujah. So mwambie hivyo. Mwambie I have a gift and you have a gift. Kwa hivyo tusibishane. Hallelujah. Jeremiah chapter 1 verse 5. Jeremiah chapter 1 verse 5.
Yeremia mlango wa
Discovering and activating the gift in you.
kutambua na kuchochea kipawa kilicho ndani yako.
How many gifts do you know?
Vipawa ngapi tulivyo navyo?
We might start talking about discovering and activating gifts, and you don't even know one of the gifts. But now, how many gifts do you know?
Ni vipawa ngapi unavyojua?
How many gifts do you know?
Vipawa ngapi unavyovijua?
Okay. Hamjui hata moja? Hakuna mtu anajua hata moja? How many gifts do you know? Yes, Emily? Eh? Si nimeona mkono juu. Eh? Sijauliza swali. Eh? How many gifts do you know?
Kanisa ya wasomi kama hii. Hii kanisa ni ya wasomi. How many gifts do you know? Ni kuweka tu mkono juu, kuhesabu tu hivi, najua hii, najua hii, najua hii, najua hii. Yes teacher, najua tano. Tunamalizana hapo. And then sasa nikuulize swali ya pili moja, tukienda hivyo. Aha, how many gifts do you know? Wow. Aha, Dominic? How many? 7. You know 7 1. The gift of wisdom. Aha, tuende sasa. Aha. The gift of healing. Aha. Other one. Acha kuchukua zote. Achia wengine. Another one. The gift of joy. You know, just being happy is a gift. Yeah? Mnajua ile mama anaitwa nani? Teresa. Mnamjua? Eh? Anatoka kaunti gani? Wangapi anamjua Teresa?
Mother Teresa.
We. Wangapi anajua Teresa?
Mother Teresa.
Mother Teresa. Oh. Wangapi anajua Mother Teresa? Alikuwa na gift gani? Just the gift of joy. Akikuhug hivi unapona. Just hug tu hivi unapona. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. I have another one. The gift of prophecy. Hii yenye watu inawasumbua sana watu. Hii ya prophecy inasumbua watu, wanang'ang'ania. Na wenye wanajua gharama yake kama sisi hata hatushughuliki. Lakini unakuta mtu hajui gharama yake lakini anang'ang'ana. Na hataki kulipia hiyo gharama. Ati swimming. Or speaking in tongues. The gift of speaking in tongues. Hallelujah. Amen.
Amen.
Another one. Haki mumeanguka mtihani. Ehe, waeto. The gift of giving. Unajua giving is a gift. Basi naona inashika wengine hata kutoa fungu la 10. Because hiyo gift hakuna.
Hakuna.
Hallelujah. Ehe. Wakifika kwa sadaka wanaweka 100 kwa meza, wanatuma mtoto enda ulete chumvi ya shilingi 10, anarudi kimbia ulete shindano ya 5 bob. Anarudi kimbia ulete wembe. Mpaka ipatikane change ya kutosha familia nzima kutoka kwa 100. Because the gift of giving is not there. Aha. Wow. Zimeisha. Aha. The gift of interpretation. Nani amekwambia? Emily. Amen. Hallelujah. Another one. Kevo. Eh? The gift of life. Hallelujah. The gift of life. Kwa nini mnacheka? For you to be alive is a gift. Praise the Lord. For you to be alive today, it is a gift. A gift. It is not a must for you to be alive today. Do you think you are important than those one who died over the night? No. Aha. And then we also have the gift of cooking. The gift of, do you know cooking is a gift? Eh?
Do you know cooking is a gift? Cooking is a gift. Praise the Lord. Yeah, that is why there is somebody who can cook for you and then unafanya hivi, unajifanya umepigiwa simu, unaenda unasema huko nje ukienda. Kwa sababu hiyo gift, ha? Hallelujah. Na kuna mwingine atakupikia na mpaka ufanye hivi sana. Kwa sababu ako na hiyo. Bwana asifiwe. Do you know even kukaranga hizi nywele za wadada is a gift? Do you know? Kukaranga hizi nywele ya dada kutengeneza mpaka ikuwe vile ninaiona nikipitisha macho hivi. It is a gift. Hello? Praise the Lord. It is a gift. A gift. So there are so many gifts. Ni vile tu nyinyi mumebase kwa zile za hapa ndani. Lakini there are so many gifts. Hallelujah. There are so many.
Hapo vipawa mingi.
Praise the Lord. So you need to discover your gift.
Unastahili kutambua kipawa chako.
And then after discovering, you activate it.
Baada ya kuitambua unatia nguvu.
You even need to discover the gifts of your children.
Hata unastahili kutambua vipawa.
Do you know why we fail as Africans?
Naona mbona tunashindwa
Because we don't even take time to learn and study our children and then discover the gift that is in them.
mara tujua na kisha kutambua vipawa
We are always forcing them to become a lawyer, to become a doctor.
na walazimisha wakuwe wakili na wadaktari wanapewa sifa
Praise the Lord. And they don't even have that gift.
na kabisa hawana hicho kipawa.
And that is why when they become doctors, they go and kill people instead of treating.
Sasa wanaenda pale hospitali, badala ya kutibu wanaua.
Hallelujah.
Haleluya.
They become lawyers. When they become lawyers, they keep on every case they handle, they are defending a murderer instead of defending the truth.
Wanapokuwa wakili, badala ya kuangalia ukweli wanaweza kufunika.
Hallelujah.
Haleluya.
So you need to discover your gift.
Unastahili kutambua kipawa chako.
When you realize you are always smart.
Utambua kwamba wewe kila wakati uko sawa, uko smart.
Hallelujah.
Haleluya.
Realize that you have a gift in designing.
Tambua ya kwamba uko na kipawa katika kudesign.
Start pursuing that design.
Anza kufuatilia hiyo design.
Start pursuing that gift of design, being a designer.
Anza kutambua hiyo ya kwamba uko na kipawa cha kuwa designer.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So we need to discover our gifts and then we activate them.
Tunastahili kutambua vipawa vyetu kisha tunaziweka wapi.
The moment you have this discovered,
Kumbe punde tunapozitambua,
find ways of activating it.
atafuta njia ya kuiweka kazini.
Hallelujah.
Haleluya.
Find ways of doing what? Activating it.
Tafuta njia ya kuweka iwe kazini.
Even when you are in church,
Hata ukiwa katika kanisani,
start discovering your gift.
anza kutambua kipawa chako,
And then you activate it.
kisha unaiweka kuwa kazi.
There are people, they even come to church and then they discover their gift and then they don't activate it.
Kuna watu kanisani watambua kipawa vyao, wanasalia tu namna hiyo.
They just remain that way. Hallelujah. And they have discovered that I am a singer.
Haleluya. Iwapo na tayari wametambua, wanaweza ungana na kikundi cha kusifu na kuabudu.
I can join the praise and worship. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Even when you realize that your child can be a singer, you start training them when they are small.
Hata ukitambua mtoto wako ni mwimbaji, mtrain akiwa mdogo.
In the course of the week, you teach them a song. You practice with them on Sunday.
Katika imba wimbo,
Give them a paper. Give to the kiongozi wa ibada. I have a presentation.
niko na jambo la kuwakilisha.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Activating our gifts.
Weka vipawa vyetu.
Jeremiah chapter 1 verse 5.
Yeremia mlango wa 1 aya 5.
The Bible says, I knew you before I formed you in your mother's womb.
Ninasema,
Before you were born, I set you apart and appointed you as my prophet to the nations.
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
I started by saying, tell your neighbor that I have a gift and you have a gift.
Nilianza na kusema, ambia jirani yako, ninayo kipawa nawe nacho kipawa.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Now, Jeremiah chapter 1 verse 5 puts it so clear
Katika Yeremia 1:5 inaweka wazi
that even before you were born,
ya kwamba kabla hujazaliwa,
even before you were formed in the womb of your mother, hallelujah, God tells you, I knew you.
hata kabla katika tumbo la mama yako, haleluya, Mungu anakuambia kwamba nalikujua.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Can you shake your neighbor and tell him that God knew you before you were formed? Imagine before your father and your mother knew each other. Even when they were still in high school, in primary.
Hata baba yako alisiyokuwa wamejuana, Mungu alikujua.
God knew you. God knew you before your parents even knew each other.
Mungu alikujua kabla hata wazazi wako,
That is the meaning of this scripture. Before you were formed.
kabla ufanyike.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
I knew you.
Nalikujua.
Point number 2.
Point nambari la pili.
Hallelujah.
Haleluya.
Before you were born, I set you apart.
Kabla hujazaliwa nilikutenga.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Now the Bible or God has come to the second step. Before you were formed, and now he has come before you were born, meaning that you are formed now.
Sasa inamaanisha kwamba na ngoja kuzaliwa.
You are waiting to be born. He set you apart.
Alikuweka kando.
And after setting you apart, he does not set you apart for nothing.
Baada hakuweki kando kwa chochote.
He sets you apart for something.
Alikuweka kando kwa jambo lingine.
Tell your neighbor, I was set apart for something. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
I set you apart.
Nalikutenga.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
And I appointed you.
Na nimekuchagua.
After setting you apart, I appointed you to be my prophet.
Baada ya kukuweka kando, nilikuchagua kuwa nabii wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
I appointed you to be my prophet.
Nalikuchagua kuwa nabii wangu.
There is a gift in you
Unayo kipawa ndani yako
that you need to discover, that God put inside you before you were formed.
ambao unastahili kutambua ya kwamba Mungu aliweka ndani yako kabla,
God nurtured into you before you were born.
ambaye ilifanyika ndani yako kabla,
And he set you apart for that gift.
na alikutenga kwa sababu kipawa, na nilikuchagua
And he appointed you for that gift. And that is why you can never be me and I can never be you.
ndiposa huwezi kuwa.
Yeah. Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
You can never be me and I can never be you.
Hauwezi kuwa mimi, siwezi kuwa wewe.
Can you tell your neighbor, you can never be me and I can never be you?
Mimi.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
And that is why one time I told you here that imitation is limitation.
Ndiposa tukaambiwa siku moja hapa kwamba kuiga mtu ni kukwama, ni kujiwekea kiwango.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Because you end where that person you are imitating ends.
Manake umefika mwisho mahali mule ule mtu alifaa kufikia mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Where he ends, that is where you end.
Mahali nimefikia kikomo, hapo ndipo umefikia kikomo.
Can you now tell that your neighbor today that imitation is limitation? Ah, wakabisa. Mzungumziani jamani. Imitation is limitation. Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Because you can never be me, I can never be you.
Manake hawezi kuwa mimi, siwezi kuwa wewe
And if I try to imitate you, I don't know how many people have imitated you before me.
na nikikuiga sijui wengine wangapi wamekuiga kama mimi.
So I cannot even be number one.
Siwezi kuwa hata nambari la kwanza.
Because maybe 1,000 have imitated you before me.
Manake maelfu wamekuiga.
So the best I can become is 1,001. Hello?
Hello.
The best I can become is 1,000 and so why can't you be you?
Mbona mimi niwe wewe?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, be the you that God created.
Kuwa wewe ambaye Mungu aliumba.
Be the you that God set apart.
Kuwa wewe ambaye Mungu alitenga.
Be the you that God appointed.
Kuwa wewe ambaye Mungu aliyechagua.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
So he says, and I appointed you as my prophet to the nations.
Sema kwamba nilikuchagua kuwa nabii wangu katika mataifa.
I know that I'm a prophet to the nations. I'm not just a prophet to this altar.
Jua kwamba mimi ni nabii wa mataifa,
I'm not just a prophet to Burudika.
sio tu nabii wa Burudika.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
I am known in Uganda.
Na sasa niko Uganda.
I am known in Tanzania.
Najua katika Tanzania.
I am known in Burundi.
Najua katika Burundi.
I am known in Rwanda.
Najua katika Rwanda.
And by the way, I am also known in Bahrain
Najulikana mpaka
and Qatar.
hata Qatar.
Hello?
Hello.
Praise the Lord.
Bwana pewa sifa.
Because there are people who have gone through my spiritual mentorship and they are in Qatar now.
Kuna watu ambao wamepitia katika kuna Qatar sasa.
So I'm very sure if they see something, they remember what I said sometimes back when they were here.
Yes.
Hello?
Hello.
Praise the Lord.
Bwana pewa sifa.
Amen.
Amen.
You are a prophet to the nations. That is what God appointed you to be.
Wewe ni nabii wa mataifa. Hicho ndicho Mungu alikuchagua uwe.
And that is why you need to discover your gift.
Hiyo ni maana unafaa kutambua kipawa chako.
And then when you discover, activate it.
Unapotambua uweke kuwa wazi.
So that it can go international.
Ili kwamba iende katika mataifa.
It is stop becoming local.
Inakaa hata kukua
It can go international.
inaweza enda mataifa.
Hey, if you are a good cook, if you are good in cooking, activate it so that you can go to the test of competition.
Haleluya. Kama wewe ni mpishi bora, wewe ni mpishi bora, iweke ili iende katika,
And then we watch you in the television.
kisha tunakuangalia televisheni.
Hello?
Hello.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Do you know you can decide after realizing that you are discovering that you are good in cooking, you can activate that your gift of cooking, and then after some times we see you in the only 7-star hotel in the world.
Amen.
Yes, there is only one 7-star hotel in the world. Only one.
1 7 star.
It is found in Qatar. All the rest are 5-star hotels.
Zile zingine ni 5 star hotels.
Hallelujah.
Hallelujah.
Is there a 5-star hotel in Burudika? Amen. Is there a 5-star hotel in Thika? Yeah? 5-star hotel in Thika?
No.
There is none. Praise the Lord. So you can activate that your gift of cooking, and we see you in the only 7-star hotel in the world.
Naweka wazi hicho kipawa chako cha kupika na kuweka tena, tunakuona pale Rwanda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
People in the 7-star hotel
Watu walio katika 7 star hotel
are paid 19 millions a month.
wanalipwa milioni 19 kila mwezi.
19 millions a month. Nani hawezi tamani kulipwa 19 million? It is better than being a president. Si ndio? President wa Kenya analipwa pesa ngapi? Eh? 2. Haijafika. It is 1.4.
1.8.
It is 1.4. Salary bila marupurupu. 1.4 bila marupurupu. Amen.
Amen.
So working in the 7-star hotel is better than becoming the president of Kenya, isn't it? Clap for yourself. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Now, I want us to get into how to discover your gift.
Nataka tuingie jinsi ya kutambua kipawa chako.
Because we have already known about gifts,
Manake tumejua kuhusu
the several gifts and how they can be helpful to us. Now I want us to know how to discover our gifts.
nataka tujue jinsi ya kutambua vipawa vyetu.
Acts chapter 13 verse 1.
Matendo ya Mitume 13 aya ya kwanza.
Acts chapter 13 verse 1. Are you there?
Matendo ya Mitume 13:1.
When you get there, you say a big amen.
Amen.
Acts 13:1.
Matendo ya Mitume
I am there, amen. What about you? Are you there? Now the Bible says, among the prophets and teachers of the church at Antioch of Syria were Barnabas, Simeon, called the Black Man, Lucius from Cyrene, Manaen, the childhood companion of King Herod, Antipas, and Saul. One day, as these men were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, appoint Barnabas, Saul, for the special work to which I have called them. Listen, for the special work that I have called them.
sikiza. Kwa kazi spesheli ambayo nimewaitia,
It is not that they are going to be called now.
si kwamba hawezi kwenda
They have already been called.
tayari washaitwa.
Hallelujah.
Haleluya.
They have already been.
Tayari unayo mwito.
And what did Jeremiah chapter 1 verse 5 tell us?
Yeremia 1
We were known before we were formed. And before we were born, we were set apart.
ilijulikana kabla, na kabla kuzaliwa tulitengwa
And we were appointed prophets.
na tulichaguliwa manabii.
Now listen to this scripture, 13:1.
Sikiza 13:1.
Among the prophets and teachers of the church of Antioch of Syria were Barnabas, Simeon called the Black Man, Lucius from Cyrene, Manaen, the childhood companion of King Herod, Antipas, and Saul. One day, these men were worshiping the Lord and fasting. The Holy Spirit said, appoint Barnabas and Saul for the special work to which I have called them. Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Appoint them for the special work that I have called them for.
Chagua kwa kazi spesheli ni
They were among a group of people, just the way we are here today.
alikuwa kikundi jinsi ambavyo tuko hapa leo.
And then the Holy Spirit speaks that appoint or set aside so and so for the special work that I have called him or them for.
Kisha Roho Bwana akanena, chagua, weka kando nani kwa kazi spesheli ambayo nimemwitia.
So point number one, we can discover our gifts through prophecy.
Point nambari ya kwanza, tunaweza kutambua unabii wetu kupitia nabii, kipawa chetu kupitia nabii.
Hallelujah. And many of us are given prophecies here and they ignore.
Wengi wetu tunapatiwa unabii hapa wanapuuza.
Wanaendelea tu kuregarega. Hallelujah.
Haleluya.
And they have received a word of prophecy.
Wapo wamepokea neno ya nabii.
You know, the moment you receive a word of prophecy, and then it tells you of your gift, start activating it.
Huyu unapokea neno ya nabii, kisha anza kuiweka kazini.
Start activating it.
Anza kuiweka kazini.
Start adding fire to it.
Naongezea moto ndani yake.
Start adding firewood.
Ongezea kuni.
Start adding fuel so that it can work properly.
Ongezea mafuta ili ifanye kazi sawa sawa.
Lakini some of us tunapokea prophecy leo, kesho tuko hivi. Hallelujah.
Haleluya.
You receive a word of prophecy today. Tomorrow hauguziki, haushikiki. Umekuwa mkubwa kuliko kila mtu. Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
We discover our gifts through the word of prophecy.
Tunatambua vyetu kupitia neno la unabii.
Hallelujah.
Haleluya.
We can be here seated.
Naweza kuwa hapa tumeketi,
We can be here from January to December.
naweza kuwa hapa Januari hadi Disemba,
But what differentiates us?
lakini kile kinachotofautisha,
What sets one apart from the congregation
inatenga mwingine kwa
is the word of prophecy.
ni neno la unabii.
Take prophecy seriously.
Chukua unabii kwa kumaanisha.
Hello?
Halo,
Take prophecy seriously.
chukua unabii kwa kumaanisha.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Number two.
Nambari la pili.
Number two.
Nambari la pili,
Romans chapter 1 verse 11.
Warumi mlango wa kwanza 11.
Romans chapter 1 verse 11.
Warumi mlango wa kwanza aya 11.
Are you there?
Uko pale.
Romans chapter 1 verse 11.
Warumi mlango wa kwanza.
And the Bible says, "For I long to visit you so I can bring you some spiritual gift that will help you grow strong in the Lord. When we get together, I want to encourage you in your faith, but I also want to be encouraged by yours. I want you to know, dear brothers and sisters, that I planned many times to visit you, but I was prevented until now. I want to work among you and see spiritual fruit, just as I have been among other Gentiles. For I have great sense of obligation to people in both the civilized world and the rest of the world. So to the educated and uneducated alike. So I am eager to come to you in Rome to preach the good news."
Kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara. Yaani tufarijiane mimi na nyinyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu, nikazuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia, kama nilivyo nayo katika mataifa wengi, nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, na wawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuhubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
We discover our gifts through the laying of hands.
Tunatambua vipawa vyetu kwa kuwekewa,
Number two, through or by the laying of hands.
kupitia kuwekewa mikono.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
1 Timothy chapter 4 verse 14.
Timotheo wa
1 Timothy chapter 4 verse 14.
kwanza 4:14.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Timothy chapter 4 verse 14.
Timotheo wa kwanza mlango wa 4 aya ya 14.
And the Bible says, "Neglect not the gift that is in thee, which is given thee by prophecy with the laying on of the hands of the presbytery."
Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Hallelujah.
Haleluya.
Prophecy and laying on.
Unabii na kuwekewa mikono.
That's why laying of hands is a very serious issue. It's not just running every now and then.
Kuwekewa,
Every Tom, Dick, and Harry comes and then you are running to be laid hands on. No.
na kila mtu anakuja unakimbia kuwekewa mikono la.
The laying on of hands is a very serious
Kuna mtu anaweza kuwekea mikono
and you become worse than before.
kisha ukawe mbaya kuliko vile,
Because you cannot give what you don't have.
kwa sababu huwezi peana usicho nacho.
Ah, tell your neighbor you cannot give what you don't have.
Huwezi peana usicho nacho.
Hallelujah. Amen. If somebody is a thief, the moment they lay hands on you, you become a thief automatically. You become a thief automatically.
Unakuwa
Hallelujah.
Amen.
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 If somebody has a spirit of immorality following him or her,
Iwapo kuna mtu ako na roho ya zinaa,
the moment they lay hands on you, automatically
anapokuwekea mikono automatically unakuwa nayo, unakuwa zinaa.
you become immoral. Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Amen.
I tell your neighbor again, you cannot give what you don't have.
Hauwezi kupeana usichokuwa nacho.
So the laying on of hands is a very serious thing.
Kuwekewa mikono ni jambo la maana sana.
That you don't need to be laid hands on by anybody, everybody.
Hauwezi fai kuwekewa mikono na yeyote.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Hata wewe ukisikia kuna kesha wetegie, umekimbia. Kwa kesha kujeni hapa mbele, umekimbia, unainamisha kichwa. Hiyo mwezi ingine umesikia iko landless, umekimbia. Kwa kesha kuja hapa mbele, umekimbia. Hello.
Hello.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hey, unakuja unatusumbua hapa kanisani, wewe usikiangi. Ukiambiwa inapitia hapa inatokea hapa. Hallelujah.
Yeah.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Because a lot of confusion has already been imparted to you. There is what we call a spirit impartation.
Kuna kitu inaitwa
There is this thing I want you to understand. There is something called spirit impartation.
kuna kitu inaitwa kusambazana kwa kiroho.
And spirit impartation occurs through the laying of hands and association.
Na hii kusambazia inafanyika kwa kuwekewa mikono na uhusiano.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why the Bible says, show me somebody's friend and I will tell you the kind of person he or she is.
Sasa Biblia sema, nionyeshe rafiki yako na nitakuonyesha aina ya mtu.
Because I cannot be a thief and you are my best friend and then you fail to become a thief.
Na siwezi kuwa mwizi kama nakuwa sisi zote ni wezi.
Two of us are thieves. Hello?
Hello.
Nimegusa mtu. Hallelujah.
Haleluya.
Ah, kama nimekugusa sema amen. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Amen.
It is impossible.
Haiwezekani.
Amen.
Amen.
Kama ni mtu wa kurandaranda and then I become your best friend na nikose kurandaranda, tutarandaranda na wewe because we are best friend.
Best friends.
Hello?
Hello.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Hey. Titus, unajua kuna mtu unaweza shikana naye leo na tukose kukuelewa. Unakuwa watermelon. Yaani unashikana tu naye leo, kuanzia kesho tunakosa kukutambua. Umekuwa watermelon. Ndani red, nje green. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Spirit impartation occurs through the laying of hands and association.
Kushikana kiroho ama kusambaziana kiroho inapatana kwa kupatana.
And that's why you need to be very careful of who is your friend.
Ndiposa anaambiwa tuwe makini.
A friend is very important.
Rafiki ni wa muhimu zaidi.
Hallelujah. A friend is very important.
Haleluya.
They can make you or break you.
Rafiki ni wa muhimu zaidi. Inaweza kukufanya ama
Hello?
Wakufanya ama wakuvunje.
They can break you or make.
Wanaweza kufanya ama wakuvunje.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Ama ninaongea mambo yangu. Unaweza kuwa rafiki wa mtu wa Moshene na wewe sio mtu wa Moshene, and then ubaki kuwa sio wewe sio mtu wa Moshene. Inawezekana? Inawezekana. Never ever. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So that is why the Bible is saying never neglect the gift that was given to you through prophecy and the laying on of hands.
Posa Biblia inasema msipuuze kipawa uliopewa kwa kuwekewa mikono na kwa neno la nabii.
Hallelujah.
Haleluya.
That one is a very serious assignment in your life.
Hiyo ndio kazi kubwa katika maisha yako.
Amen.
Amen.
And then in Romans chapter 1 verse 11, we have read it, we have realized that there are also what we call generational gifts.
Tumeelewa katika Warumi 1:14 kwamba kunayo
Tell your neighbor, generational gifts.
generational gift,
That your grandfather was gifted
ya kwamba babu yako alipawa kuwa na hicho kipawa katika njia nyingine,
in a certain way. So it also trickles down to you.
na inakuja tena inakuja kwako.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes whatever gift that we have did not begin with us.
Mara nyingine vipawa tulivyo navyo nasi
You hear some very best chefs today, they tell you, I learned from my mother.
naelewa na nalisoma kwa mama yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
And I kept on being in the kitchen with her always when I was young.
Na niliendelea pale.
And that is how my gift
Hicho ndicho kipawa changu. Hapo ndipo kipawa changu
grew until who I am today.
ilikuwa na hadi sasa hivi nilivyo.
So sometimes you also need to check on the generational gifts. Hallelujah.
Haleluya.
Lakini sio ya uganga. Salimia mwenzako mwambie usichukue ya uganga. Uanze kuambiwa akichukua hii kibuyu utakuwa unafanya hivi. Na mababu wanaongea.
Naongea
Yetu tunasikia kutoka wapi? Through prophecy and the laying on of
hands.
May you receive yours in Jesus' name.
Pokea yako katika jina la Yesu.
May you receive yours in Jesus' name.
Pokea yako katika jina la Yesu.
Second Chronicles chapter 3, chapter 1, verse 3 to 7. Second Chronicles, Second Chronicles.
Mambo ya Nyakati ya Pili.
Are you there? Are you there?
Mambo ya Nyakati ya Pili.
Nataka tuandamane haraka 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 haraka. Second Chronicles chapter 1, verse 3 to 7.
Mambo ya Nyakati ya Pili mlango wa kwanza.
And the Bible says, so Solomon and all the congregation with him went to the high place that was at Gibeon, for there was the tabernacle of the congregation of God, which Moses, the servant of the Lord, had made in the wilderness. Verse 4. But the ark of God had David brought up from Kiriath Jearim to the place which David had prepared for it, for he had pitched a tent for it at Jerusalem. Verse 5. Moreover, the brazen altar and the Bezalel, the son of Uri, the son of Hur, had made, he put before the tabernacle of the Lord, and Solomon and the congregation sought unto it.
Basi Sulemani akaenda mahali pa juu pa Gibeoni na kusanyiko lote naye, kwani ndipo ilipokuwako hema ya kukutania ya Mungu aliyoifanya Musa mtumishi wa Bwana jangwani. Lakini sanduku la Mungu Daudi alikuwa amelipandisha kutoka Kiriath Yearimu mpaka mahali Daudi alipotengenezea, Maana ameitandia hema katika Yerusalemu. 5. Tena madhabahu ya saba aliyoifanya Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri ilikuwako huko mbele ya maskani ya Bwana. Suleimani na kusanyiko wakaiendea.
Listen to verse 6 and 7. And Solomon went up thither to the brazen altar before the Lord, which was at the tabernacle of the congregation, and offered 1,000 burnt offerings upon it. Verse 7. In that night did God appear unto Solomon and said unto him, Ask what I shall give thee.
7. Suleimani akaipandia huko madhabahu ya saba mbele ya Bwana iliyokuwako hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu yake. 7. Usiku ule Mungu akamtokea Suleimani akamwambia, omba utakalo nikupe.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 3, we have said we discover our gifts through generational gifts.
Namba la tatu, tumeona ya kwamba tunapokea
Through generational gifts.
ya generational gift.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Amen.
Through generational.
Kupitia generational gift.
Here, Solomon went to where his father David
Hapa Sulemani ameenda pale baba yake Daudi
had built a tabernacle for the altar of the Lord.
aliweka hekalu kwa
And he sought from there.
na akaanza kuanzia pale.
And then after that, the Bible says in verse 6, and he offered 1,000 burnt offerings.
Inasema katika sita akaweka sadaka ya kuteketezwa.
So number 4.
Nambari la nne,
Number 3 is through generational gifts. Number 4, through sacrifice.
kupitia dhabihu.
Tell your neighbor, sacrifice is very important.
Dhabihu ni ya maana zaidi.
If you don't learn to offer sacrifice, you might never discover your gift.
Kama utajifunza, huenda ikawa ukose kutambua kipawa chako.
The sacrifice you offer
Dhabihu unayoitoa
helps you discover and activate your gift.
inakusaidia kutambua na kuweka kazini kipawa chako.
Hallelujah.
Haleluya.
Helps you discover and activate your gift.
Inakusaidia kutambua
So we discover and activate our gift through sacrifice. That is number 4.
na kuweka kazi kipawa chetu kwa kutoa dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 5, we go back to Acts chapter 13 verse 1, which we had already read.
Nambari ya tano,
We discover our gifts through prayer and fasting.
tunatambua vipawa vyetu kwa kufunga na kuomba.
Gifts, I'm realizing when I was doing this study, I realized gifts are discovered and activated in the things that many Christians don't like.
Nitambua kwamba vipawa vinatambulika ambao Wakristo hawapendi.
It is very few Christians who like offering sacrifice.
Ni Wakristo wachache wanapenda kutoa dhabihu.
Let me ask a question. How many has offered a sacrifice to the Lord since the beginning of this year?
Wangapi wametoa dhabihu?
A sacrifice, not tithe, not offering, a sacrifice.
Dhabihu sio fungu la kumi, sadaka, dhabihu. Wangapi wametoa mwaka huu?
One. Umo? Na tuko August, tunaingia next week, September. Bwana asifiwe. Number 2, we have said we discover through prayer and fasting.
Nambari sema tunatambua kwa kufunga na kuomba.
How many have fasted this year?
Wangapi tumefunga mwaka huu?
How many have fasted this year?
Ni wangapi tumefunga mwaka huu?
Since the beginning of this year?
Kuanzia mwanzo wa mwaka.
For at least not less than 21 days.
Sio chini ya siku 21.
Not continuously.
Sio wakiendeleza.
Yote ikiwekwa pamoja.
Labda hiyo mwezi ingine umefast siku 3, hiyo ingine umefast siku 2, kuanzia January mpaka leo. At least una hakika yako haiwezi kuwa chini ya 21 days ikiwekwa pamoja. You see? The discovery of gifts and activation is hidden in the things that people don't like.
Kwa zetu zimefichwa kwa vitu ambao Wakristo wengi hatupendi.
Because a gift needs to be sacrificed for.
Sababu kipawa kinahitaji kutoa.
Let me tell you something funny.
Nikwambie jambo la kushangaza.
God is not a fool
Mungu si mjinga.
to invest his expensive gift
Weka vipawa vyake vya gharama
on a careless and lazy Christian.
kwa yule ambaye hajamaanisha, Mkristo ambaye hajamaanisha.
Did you hear what I said?
Umesikia ninachosema?
Did you hear what I said? I've just said.
Umesikia kenye ambacho
God is not a fool to invest his expensive gift on a careless and lazy Christian.
mtu wa Mungu siye mpumbavu aweke kipawa chake cha gharama.
And that is why many Christians keep on remaining empty debts that makes a lot of noise for nothing, without any impact.
Kristo wengi wanabaki hawana mguzo yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Noise without impact.
Kelele pasipo mguzo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
God is very, very careful with his gifts before he gives it to you and before he sustains it in you.
Mungu anajali zaidi. Kabla hakupe wewe na kabla aweze kuimarisha, lazima uende kupitia moto na kutoka nje.
You must go through fire and come out. You must go through the floods and come out.
Lazima upitie gharika na kutoka nje.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Kama hujai kuitwa mchawi, wewe kaa kando. Wewe bado hujaiva, bado umetokota. Hebu salimia mwenzako mwambie kama bado hujaitwa mchawi, wewe bado umetokota. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Kama bado hujaitwa devil worshiper, bado uko mbali. Hallelujah. Bado uko, because it is until our faith takes us above them.
Manake hadi imani yetu
The moment our faith takes us above them,
hadi imani yetu peleke zaidi ya vifo.
when we go above them, they will start calling us names.
Tukienda zaidi ya kifo, wataanza kutuita
And when they start calling you names, know that you have arrived.
majina, jua ya kwamba umefika.
Hello?
Hello?
Before they start calling you names, you have not arrived.
Kabla kuanza kuita majina haujafika.
And they are always telling you uko sawa, uko dole, uko supu.
Nakwambia kwamba uko sawa. Ya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa. La.
The gifts, the discovery and activation of the gifts are hidden in the things that we don't like.
Utangulizi na kuweka wazi kazini.
Okay, let me be so simple. How many have fasted this month?
Wacha na nikuwe rahisi. Wengi wangapi tumefunga
Hii month tu, hii mwezi wa 8.
Huu mwezi huu?
Only one. Woo. They are hidden in the things that we don't like.
Imefichwa kwa vitu
In the things that we keep on ignoring.
vitu ambazo tumeendelea na kuzipuuza.
The things we keep on overlooking.
Vitu ambavyo tumekuwa
That is where they are hidden.
hapo ndipo zimefichwa.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
And until you realize where they are hidden, you can never get them.
Hadi utambue pale vimefichwa huwezi ukazipata.
You can never discover them.
Huwezi ukazitambua.
And you cannot activate what you have not discovered.
Hauwezi Tambua kenye wewe ukawazi kenye hujatambua.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
It's until you discover that is the time you activate it.
Hadi utambue, hapo ndipo utaiweka kazini.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Hallelujah.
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 We are in number
5
five. Number five.
or 6.
Number six. Number six. We discover our gifts and activate them through passion. Passion.
Tunatambua na kuweka kazi vipawa vyetu kupitia kule kuwa na utamanio.
Tell your neighbor passion.
Tamanio.
What you are passionate in doing.
Kenye umetamania.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because even if I force you to do this and you don't have passion in that, the moment you have passion in singing, start activating it.
Nikikulazimisha fanye ile na utamanio punde unaotamania, anza kuiweka kazini.
Start activating it.
Anza kufuatilia.
Start adding it fire.
Wewe ongezea moto.
Start adding it fuel.
Wewe ongezea mafuta.
Hallelujah.
Hallelujah.
At every chance you get, you sing.
Kila pale unaimba.
Even when you are in the kitchen, you sing.
Hata jikoni unaimba.
When you are in the sink, you sing.
Katika siku unaimba.
When you are in the bathroom, you sing.
Katika kuoga unaimba.
Hello.
Hello.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even if your voice was not in the keyboard, it will get into the keyboard.
Hata sauti yako ikikosekana kwa kinanda utaimba.
Hello.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Wangapi wanapenda kuimba lakini wanahisi sauti yao haipatikani kwa keyboard? Weka tu mkono juu vizuri. Anza leo. Anza leo. Praise the Lord. Ukipika, imbia hiyo chakula. Imbia hiyo chakula. Ukiosha vyombo, imbia hizo vyombo. Praise the Lord. Hallelujah. Ukiosha mtoto, imbia huyo mtoto. Mtoto atacheka kwa maji mpaka atoke akicheka. Hallelujah. And you get into the keyboard.
Ingia katika kiti.
May you receive it in Jesus' name.
Kia katika jina la Yesu.
May you receive it in Jesus' name.
Kia katika jina la Yesu.
May you receive it in Jesus' name.
Kia katika jina la nambari la 7.
Number 7, we discover our gifts and activate them through training. Through training.
Tunatambua na kuweka kazini vipawa vyetu kupitia mazoezi.
Daniel chapter 1 verse 3.
Danieli 1:3.
Si mzungu alisema practice makes perfect.
Yeah.
Yeah? Si mzungu alisema practice makes perfect. Na wewe leo ukianza kuimbia mtoto, si nini yako itapatikana kwa keyboard? Yeah? Juu umepractice. Yeah? Umepractice ukiosha mtoto, umepractice ukiosha vyombo, umepractice ukipika, chakula inatoka na anointing. Mzee anakula mpaka anaitisha ingine na imeisha. Anasema kwa nini umepika kidogo? Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen.
Amen.
Good. We discover and activate our gift through training. Daniel chapter 1 verse 3.
Danieli 1 mlango wa 3.
Daniel chapter 1 verse 3.
Danieli 1:3.
And the Bible says, and the king spoke unto Ashpenaz, the master of his eunuchs, that he should bring certain of the children of Israel and of the king's seed and of the princesses. Verse 4. Verse 4. Children in whom was no blemish, but well favored and skillful in all wisdom and cunning in knowledge and understanding science, and such as that had ability in them to stand in the king's palace, and whom they might teach the learning and the tongue of the Chaldeans.
Danieli mlango wa kwanza aya 3-4. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. 4. Vijana wasio na mama, wazuri wa uso, Wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya mataifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la kifalme ya mfalme. Tena nimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Through training. And the king is asking.
Mfalme anauliza.
Hallelujah.
Haleluya.
For people from the children of Israel to be brought.
Watu wa Israeli kule
Those who have several skills.
walio na tofauti wenza wafundishe watu wangu.
So that they can teach his people. Because he realized his people lacked
Tutambua kwamba watu wake walikosa
the skills.
vipawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So when you feel that uko na passion, uko na gift ya ushonaji, siuende shule usomee ushonaji. Hallelujah.
Haleluya.
Kila wakati ukirealize that una sokota sokota kichwa ya mwenzako, enda shule somea usokotaji wa nywele.
Nywele.
Praise the Lord.
Na Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we discover and activate our gifts through training.
Tunatambua na kuweka wazi vipawa vyetu kupitia mazoezi.
Get trained. Wacha tu kukaa hivyo hivyo, get trained.
Enda ufundishwe.
Wacha tu kukaa hivyo hivyo hivyo. Wacha kukaa hivyo hivyo, get trained.
Enda ingia katika mafundisho.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Get trained.
Ingia katika mafundisho.
Amen.
Amen.
Nasikia tia kona joto, aletwe hapo nimwombee. Hallelujah. Sema joto ishindwe. Hallelujah.
Hallelujah.
She's a prophetess. Sema prophetess.
Prophetess.
Hallelujah. The prophetess must be highly protected and highly favored and highly blessed. Nyosha tu mkono wako. Nyosha tu mkono wako katika jina la Yesu. Prophetess, ukiwa umekaa chini. That is why your gift cannot be activated. Nyosha tu mkono wako tafadhali. Nena tu afya njema. Nena hiyo joto kurudi normal katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Nena hiyo joto kurudi normal katika jina la Yesu.
Kila kubadilishwa kwa
Nena hiyo joto kurudi normal katika jina la Yesu.
Bwana nena
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza, ninakuabudu, ninakuheshimu.
na ukawaida Bwana, katika jina nikashuka chini Bwana, katika jina la Yesu, in the mighty name of the Lord, in the name of Bwana, katika jina la Yesu, Mfalme wa wafalme, Mfalme katika jina la Yesu Kristo,
Nasema ni asante kwa ajili ya mtoto huyu Bwana mabwana, na mzingira na damu ya Yesu Kristo, na mfunika na moto wa Roho Mtakatifu, na nena kinyume na maroho zote pingamizi, na nena kinyume na maroho zote za kurushwa na za kutumwa. Kila roho ya kat ninainyamazisha, ninaiteketeza, ninaibomoa, ninaivunja vunja katika jina la Yesu. Na nena uwepo wako Bwana mabwana, back to normal hiyo roho ya fever, back to normal hiyo roho ya fever, back to normal in the mighty name of Jesus. I destroy you by the blood of Jesus. I destroy you by the fire of the Holy Ghost. I destroy you in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Tawala Baba kwa kuwa unaweza.
Ndiyo Bwana nena kuwa sawa, hali shwari,
Kuanzia dakika hii na nena afya njema. Ulisema kwa mapigo ya Yesu Kristo kule msalabani tulipokea uponyaji, na ukasema watoto wachanga waje kwako, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Huyu nimepeana kwako. Jehova, mlinde, muhifadhi Bwana mabwana, msingire na damu ya Yesu Kristo, mfunike na moto wa Roho Mtakatifu, mfiche chini ya mbawa zako, mahali adui hawezi akamuona, mahali adui hawezi akamfikia, mahali adui hawezi akamdhuru, katika jina la Yesu. Hivi tulivyosimama katika madhabahu yako, Jehova jidhihirishe, Jehova jidhihirishe, Jehova jidhihirishe.
Bwana, Bwana.
Asante Bwana kwa kuwa umetenda. Asante kwa kuwa umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuomba. You are highly blessed, highly favored, and highly protected in Jesus' name. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Number 8.
Nambari na 8.
Number 8, Romans 15 verse 30. You may be seated in the presence of the Lord. Romans 15 verse 30.
Romans 15 verse 30.
Warumi 15:30. Warumi
Romans 15 verse 30. Are you there?
15:30.
Romans 15:30.
15:30 ya Warumi.
What does the Bible says? Now I beseech you, brethren, for the Lord Jesus Christ's sake, and for the love of the Spirit, that you strive together with me in your prayers to God for me. In your prayers to God for me.
Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho Mtakatifu, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu,
That I may be delivered from them that do not believe in Judea, and that my service which I have for Jerusalem may be accepted of the saints.
Kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Amen. We discover our gifts and activate them through apostolic acceptance.
Kupitia kibali cha mitume tutafungua
Kibali cha kimitume.
kibali cha kimitume.
Hallelujah.
Hallelujah.
Through apostolic acceptance.
Kupitia kibali cha kimitume
You know, you can struggle even in ministry.
unaweza ng'ang'ana hata
You can even call yourself pastor. You can even call yourself pastor.
unaweza kujiita hata mchungaji,
But without the apostolic acceptance,
lakini pasipo kibali cha kimitume
your service gets no impact.
ibada yako haipati mguzo yoyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
You can even be a good singer, but without apostolic acceptance, your singing has no impact.
Unaweza kuwa kabisa mwimbaji bora, ila ukikosa
We need to be accepted. We need to receive the apostolic acceptance.
tunahitaji kupokea
And that is why you find people here.
kimitume. Ndipo unapata watu hapa,
You try to give them that apostolic acceptance by telling that you can do this.
unapatia na kuambia kwamba unaweza pata kufanya hivi, anaendelea na kukataa, wanaendelea na kukataa.
They keep on rejecting. They keep on rejecting. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
I've never woken up and told somebody to preach or to teach.
Sijaamka asubuhi na kaambia mtu ahubiri ama afundishe.
I must pray first.
Lazima mwanzo niombe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't just wake up and then I tell you preach.
Siwezi amka na kuambia uende uombe, uhubiri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor you need that apostolic acceptance
Unahitaji hicho kibali cha kimitume.
to be accepted. You know, when you receive that apostolic acceptance.
Pokea hiyo kibali cha kimitume.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Kuna mtu alitusumbua hapa, anataka kuhubiri, anataka kufundisha, anataka kufanya nini? Mpaka mama ananiambia, si tu apewe. Kamwambia siwezi. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Because at that time my spirit was having a very terrible tug of war with her.
Nahisi kuna mvutano katika ulimwengu wa kiroho.
Praise the Lord.
Hallelujah.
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 Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. And then within no time we realize mtu ni msharati mubaya. Tajusi nakutana naye na longi ya jeshi na t-shirt ya white. Nikasema huyu tutapitana na yeye nione kama atanisalimia. Tukapitana hivi live live. Ndio nikapinduka kumwangalia hivi, tumepitana kweli. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Sometimes you don't just wake up and say things, wake up and do things. No.
Amka kufanya kitu, sio hivyo.
Until it has that apostolic acceptance.
Hadi iwe na kibali cha kimitume.
Hallelujah.
Haleluya.
May you receive that apostolic acceptance in Jesus' name.
Pokea kibali cha kimitume katika jina la Yesu.
Ah, you have not understood what I've said. May you receive that apostolic acceptance in Jesus' name.
Au pokea katika jina la Yesu.
Hallelujah. Galatians chapter 2 verse 9.
Wagalatia 2:9.
And the Bible says, and when Jesus, no, not Jesus, and when James, Cephas, and John, who seemed to be pillars, perceived the grace that was given unto me, they gave to me and Barnabas the right hand of fellowship. They gave to me and Barnabas the right hand of
Walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa.
that we should go unto the heathen and they unto the circumcision.
Yes.
Praise the Lord. Tell your neighbor the right hand of fellowship.
Mkono mmoja wa ushirika. Mkono mwema.
Say the right hand of fellowship. Say it louder. The right hand of fellowship.
Mkono bora wa ushirika.
The Bible says, how can two walk together unless they have?
Biblia inauliza waweza kuwaje pamoja hadi watu wawili wawezaje kwenda pamoja hadi wawe na ushirika?
Unless they have? Until there is a right hand of fellowship between you and me.
Je, kuna mkono bora wa ushirika kati yangu na wewe?
That is when we can walk together in this earth.
Hapo ndipo tunaweza tembea pamoja katika,
But when the right hand of fellowship is not there between me and you,
ila mkono bora ulioshirika iwapo haiko.
tutashinda tukikwaruzana tu. Tukikwaruzana every now and then. Hallelujah.
Hallelujah.
Msalimie mwenzako mwambie kukwaruzana sio mzuri. Na kwaruzana na mtoa kanyama, na kwaruzana na kutoa kwa ngozi, na kwaruzana na kutoa nywele, na kwaruzana na kutoa makucha. Bwana asifiwe. So at the end of it all, are we going anywhere? Hello? At the end of it all, are we going anywhere?
Hello.
In the course of the journey, we are bitter.
Katika safari
We are bitter.
tunakuwa na machungu.
There is bitterness because umenikwaruza, ninasikia uchungu, nimekukwaruza, unasikia uchungu. Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
It is until we receive the right hand of fellowship.
Dai pokea mkono bora wa ushirika.
Hallelujah. And that is what we call the apostolic acceptance.
Hallelujah. Hicho ndicho tunaita kibali ya kibali cha kimitume.
Number
9.
9. Hallelujah. Number 9. Through association.
Kupitia ushirika.
Through association.
Kwa ushirika.
That one is found in 1 Samuel chapter 10 verse 1
Samueli wa kwanza 10:1.
and 1 Corinthians chapter 15 verse 33. I don't want to open those ones. Somebody who has reached there to read for us quickly.
Moja
I want us to finish.
taka kutamatisha.
1 Samuel chapter 10 verse 1.
Kwa Samueli wa kwanza 10:1.
1 Samuel 10:1.
Samueli wa kwanza 10:1.
Are you there?
Je, uko pale?
Because nobody has read there, let me read. Then Samuel took a vial of oil and poured it upon his head and kissed him and said, "Is it not because the Lord has anointed thee to be captain over his inheritance?" Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
First Corinthians.
Wakorintho wa kwanza
1 Corinthians 15:33. 15:33.
15:30.
Be not deceived. Evil communication corrupt good manners.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya haribu tabia njema.
Be not deceived. Evil communication corrupts good manners.
Haribu tabia njema.
Usidanganyike. Don't be deceived. Evil communication.
Mazungumzo mabaya.
So if you have a bad friend, That bad friend will corrupt your good manners.
Ukiwa marafiki wabaya, wataharibu mazungumzo nzuri.
So we discover and activate our gift through association. Who do we associate with?
Pia wale ambao tunahusiana
Who do we associate with?
kina nani?
Who are your friends?
Na marafiki na kina nani?
Who do you keep more time with?
Kila ngapi, kila na kina nani tunakuwa na wao?
If you keep more time with watu wa Koinange, you will become a person of Koinange.
Ukihusiana wa Koinange utakuwa Mkoinange.
Hello?
Hello?
Amen?
Amen.
If you lower your standard to an extent that you keep on, you have much, much of your time with people who have negative minds, you also develop negative.
Ukijishusha na kuwa na watu ambao wako na akili potovu.
Watu ambao wanashinda wakisema kila wakati, tumeshindwa, hakuna mahali tunaenda, hata wewe utaanza tumeshindwa, hakuna mahali ninaenda, hata babu yangu hakuendelea, hata ango yangu alijaribu akashindwa, hata akakufa akienda interview ya kazi. Hello?
Hello?
Praise the Lord.
Bwana pesa.
Association.
Uhusiano.
Be careful with the kind of people you associate yourself with.
Kwa makini na
People you spend time with.
watu ambao unachukua muda na wao.
The Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 15 verse 33 that be not deceived. Evil communication corrupts good manners.
Usidanganyike, mazungumzo mwenye
Kama uko na good manners and then you keep on communicating with evil people, they will corrupt your good manners.
haribu tabia zako njema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hebu jaribu tu leo ujifanye uanze kwenda kuwatch porno kutoka asubuhi mpaka jioni kama utakuwa msharati. Enda tu kama utakuwa msharati. Hallelujah.
Hallelujah.
You know, these things are so serious.
Kwa kumaanisha.
Hello?
Hello.
Finally, 1 Timothy chapter 1 verse 18.
Hatimaye Timotheo wa kwanza 1:18.
1 Timothy chapter 1 verse 18.
Timothy wa kwanza 1:18.
1 Timothy chapter 1 verse 18.
Timotheo wa kwanza 1.
And the Bible says, this charge I commit unto thee, son Timothy, according to the prophecies which went before on thee, that thou by them mightest war a good warfare.
Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Finally, through personal charge, personal control, personal charge or personal control.
Hatimaye kupitia
You can discover by taking personal charge.
natambua kuchukua na ujukumu mwenyewe.
Now, Paul is telling Timothy, my son, I commit you this charge, that you take charge, that you may war a good warfare by taking a personal charge, being in charge, being in control.
Nimekukabidhi ya kwamba ujukumike, ya kwamba upigane vita vizuri kwa kuchukua jukumu, kuwa katika jukumu, kuwa katika
There are people who are not in control of their lives.
watu hawako katika majukumu ya maisha yao.
Can you ask your neighbor, are you in control of your life?
Je, umejukumika katika?
Are you in charge of your affairs?
Je, umejukumika kwa mambo yako?
Kuna watu ambaye maisha yao inakontroliwa na friends. Kai. Kuna watu maisha yao inakontroliwa na relatives. Mpaka wanashinda tu wakizunguka mahali pamoja. Mahali pamoja. Mahali pamoja kwa sababu hana personal control ya kwamba I want this, I don't want this. Hello?
Hello?
Until you take personal charge, personal control, you are going nowhere.
Hadi uchukue jukumu lako mwenyewe
Whether in normal life or spiritually.
katika maisha ya kiasili na katika haleluya.
Hallelujah. Be it in business or in your Place of work.
Iwe katika biashara ama pale pako pa kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Mko kazini. Sasa zile mko kazini, mtu anakuja anasema, "Ah, Kevo, tugome." Kevo anasema, "Hai, tutaanza aje? Tuandike placards." Wanaandika placards. Haki yetu. Haki yetu. Kevo hajui kiini ambaye imechokora huyu mpaka akasema tugo.
Gome.
Hallelujah.
Haleluya.
So yeye hana personal control, personal charge ya pale kazini. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
You must take personal control of your everything.
Lazima uchukue ujukumike kibinafsi.
Personal charge of your everything, whatever that is concerning you.
Chochote ambacho kinakuhusisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Anything that concerns you, make sure that you have full control.
Chochote ambacho kinakuhusu lazima uchukue majukumu kikamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why I always struggle to make sure that I have full control of the church. Because it concerns me.
Nake
Mungu akiuliza maswali, ni mimi ndiye anaanza kuniuliza. Where was I? Hallelujah. Mungu akianza kuuliza maswali anaanza na nani? Shetani akianza kupiga kanisa vita anaanza na nani? Before akufikie. Maandiko inasema utagonga kichwa ili
mchungaji kondoo itawanyike.
kondoo zitawaji.
Itawanyike.
I know. So I must always be in charge.
Church.
In charge. Nikiingia tu kanisa hivi, nikikaa hivi, najua ile speaker haifanyi kazi. Naita Dominic. Bwana asifiwe. Hallelujah. But when I'm not in charge, nitakuja nikae, nikae, nikae ibada ishe. Ndio Dominic aniambie na kuna speaker ambaye imekataa kazi. Yaani hata sina habari because I'm not in charge. But the moment I'm in charge, the moment I enter, I know everything that is wrong or everything that is right. Kile kitu iko mahali nafaa kuwa ama kile kitu iko in the wrong place. Hallelujah.
Haleluya.
Unajua kuna mtu anaweza ingia pale na akute hii nini ya sadaka pale katikati. Pale pale pale. Na apite tu kando hivi na aende atafute kiti akae. Ni ukweli ama si ukweli? Eh? Ni ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Ni ukweli. Na anajua tu Israeli ingekuwa hapo na Israeli ingekuwa hapa. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
So that is how it is supposed to be in your life. Be it spiritual or physical. Take full control.
Okay. Chukua majukumu kikamilifu.
Be in charge.
Kuwa katika kujukumika.
At that time, you will be able to discover and activate your gift.
Ndipo utatambua na kuweka wazi kipawa chako.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Start talking to God. Start talking to God.
Anza kunena na Mungu.
As I read to you this one last scripture, 2 Timothy chapter 1 verse 6.
Napokusomea hii Timotheo wa kwanza 1:6.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me start from verse 5. When I call to remembrance the unfeigned faith that is in thee, which dwelt first in thy grandmother Lois and in thy mother Eunice, and I am persuaded that in thee also. Verse 6. Wherefore I put thee in remembrance that thou stir up the gift of God which is in thee by the putting on of my hands. Hallelujah. You start stirring up the gift that is in you. Anza kuchochea kupitia kwa maombi.
Anza kuchochea kipawa. Yes.
Fungua kinywa chako katika jina la Yesu.
Fungua kinywa chako, anza kuchochea, anza kuchochea. Mwambie Bwana, anza kwanza kutambua ile kipawa ambayo iko ndani yako, kwa sababu kuna watu wengi hawajui kile kipawa ako nayo. Ukishatambua, anza kuichochea katika jina la Yesu, anza kuichochea katika jina la Yesu. Kuna watu ambao nimeona wameweka mikono yao juu ya kwamba wanapenda kuimba, lakini wanahisi ya kwamba hiyo sauti yao haipatikani kwa keyboard. Anza kuichochea kuanzia sasa, kuanzia next Sunday. Fika kanisani mapema kabla watu wengine hawajafika. Dominic anakuanga hapa. Anza kuchukua microphone, anza kuimba kitambo watu wafike, enda kaa. Hiyo Sunday ingine fanya hivyo, baada ya miezi 2-3 utakuwa umetoshea kwa keyboard katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako. Naomba kusikia watu wakiomba. Asiomba kusikia watu ambao wanasema ninachochea kipawa changu, ninachochea gift iliyoko ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema nachochea, sema nachochea. I am stirring it up now. I am stirring it up now. My gift of preaching, my gift of prophecy, my gift of interpretation of tongues, my gift of teaching, my gift of singing. I am now stirring it up. I am now stirring it up. Ninaichochea sasa, ninaichochea sasa, ninaichochea sasa, ninaichochea sasa katika jina la Yesu. Ninaichochea sasa, ninaichochea sasa katika jina la Yesu. Ninaichochea sasa, ninaichochea sasa katika jina la Yesu. Ninaichochea sasa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we give you honor. We give you the glory. We give you the praises. We give you the adoration. You are worthy. You are everlasting. You are mighty in strength, mighty in understanding. Asante Bwana, asante Baba. Tawala Jehova, tamalaki Baba, kwa kuwa unaweza, kwa kuwa unatenda. Kuna vipawa mbalimbali mahali hapa. Jehova, chochea vipawa vya kiunabii, vipawa vya kunena na ndimi, vipawa vya kuhubiri, vipawa vya kufundisha, vipawa vya intercessory. Jehova, chochea sasa katika jina la Yesu. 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 Asante Bwana kwa kuwa unaweza. Asante Baba. Tawala Bwana, tamalaki Baba, kwa kuwa hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe Jehova. Asante Bwana mabwana, asante Mfalme wa falme, asante Mungu wa Israeli, asante Jehova Jireh, asante Jehova Nisi, asante Jehova Shaddai. Shuka ukatende mema, shuka ukatende makuu, shuka ukajidhihirishe, shuka ukachukue usukani. Asante Bwana mabwana, tamalaki Baba, tenda mema, julikane unaweza, tenda makuu, ijulikane wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri.
Makofi mazuri kwa ajili ya neno. Makofi mazuri. Tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Anatumai tumebarikiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe.
Bila kupoteza muda, ningependa kutambua uwepo wa wageni waliotutembelea katika ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nikitazama naona tumefurahi, tumebarikiwa na wageni. Kwa hivyo muda huu nataka kuwapea wageni wetu. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuhudhuria ibada ya siku ya leo, ningeomba tu nionyeshe kwa ishara ya mkono mahali ulipo, niinulie tu mkono wako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mara yako ya kwanza kuhudhuria ibada zetu, wewe ndio nakutambua kama mgeni. Kwa hivyo nionyeshe tu kwa ishara ya mkono kama ni mara yako ya kwanza kufika katika kanisa letu. Wageni, pigia wageni wetu makofi mazuri, wapigie makofi mazuri.